Mimi sina swali, nina ombi. Ombi langu liko upande wa michezo. Wewe ukiwa waziri wa vijana, maana michezo lazima uzingatie. Timu yetu ya Saza FC na timu zingine zimepata wadau wengi wa kulima uwanja shule ya msingi Saza, ila siasa inatawala katika majukumu ya utekelezaji. Hapa Saza tuna watu wenye pesa wanaoweza kulima uwanja hata kuweka carpet, lakini siasa inaingilia kati. Akitaka kulima anaulizwa anataka nini. Ombi langu sasa, ukiwa waziri wa vijana, tubebe hili swala, ongea na mkuu wa wilaya, lile swala letu ahidi atutekelezee na kutulimia uwanja wetu wa shule ya msingi Saza, na kama ana uwanja mwingine ambao anaweza katulimia akalime uwanja mwingine kama huwa anaona una banana.
Kwanza nawashukuru kwa kuwa mmezungumza. Wakati naandaa hii ziara, nimepita maeneo, nimesikiliza hoja ambazo ni za msingi sana sana. Nimeongea mambo mazito na mambo ambayo haswa sisi kama viongozi wa serikali ndio tunatakiwa kuyafanyia kazi. Sasa yako mambo machache ambayo nataka niyashughulikie hapa nipate majawabu yake na ufuatiliaji tuweke hapa hapa. Kuna swala michezo limezungumzwa kuhusu uwanja unataka kujengwa, kumekuwa kuna changamoto katika hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba usimame utueleze changamoto ni nini. Hawa vijana wakishafanya kazi zao wanatakiwa wakaburudike, ndio maana ya kuwa kijana.
Mheshimiwa Waziri, jambo hilo nalifahamu na niliwahi kuhudhuria fainali moja hapa kwa Madini na Saza FC kama sikosei. Mdau mmoja akanifuata akasema yuko tayari kuweka nyasi bandia, lakini eneo lenyewe wanaloongelea ni hili hapa nyuma, kuna shule ya msingi, kwa hiyo pale haiwezekani. Lakini kijiji kimetenga eka karibu 40 32 kwa ajili ya kujenga uwanja pamoja na mambo mengine. Kinachotakiwa ni kijiji chenyewe, serikali ya kijiji kukaa na kubariki neno hilo, lakini hamjakaa bado, si ndio? Kwa hiyo liko hapa hapa kijijini, serikali ya kijiji mkae mubariki matumizi ya eneo lililotengwa. Ndivyo lilivyo.
Sawa. Sasa moja ya falsafa ya hii Wizara ya Maendeleo ya Vijana ni kushughulikia mambo kwa kasi. Haya mambo ya kujadili mambo, tunarudi tena hapa tena tunakuta mnajadili kitu kile kile. Mheshimiwa Rais haya mambo hataki kabisa. Inachukua nini kukaa au hataki au kijiji? Mtendaji vipi, kwa nini hamjakaa?
Asante Mheshimiwa Waziri, swala hili lilifika ofisini kwangu na niliita serikali ya kijiji tukakaa.
Aha.
Bahati mbaya sana serikali ya kijiji hawakuwa na eneo la wazi. Eneo lililokuwepo lilikuwa ni la wazee wa mila. Wazee wa mila tuliwaomba wakatoa ekari 32. Baada ya kutupa ekari 32, kwenye zile ekari 32 ziko kitongoji cha Makambini, ambapo sasa lazima tutenge eneo lile la uwanja wa mpira. Kwa sababu mimi nilishauri wakati nafika tutenge uwanja pale juu ambapo kulipimwa na halmashauri, bahati mbaya ulikuwa umeshaingia kwenye mpango mji. Kwa sasa tulichonacho ni kwamba lazima tupeleke kwenye mkutano wa hadhara, wananchi wabariki lile eneo kama wazee wa mila walivyotoa kwenye mkutano wa hadhara, ili ule uwanja upate kutengenezwa. Ni kweli kabisa vijana wanapata changamoto ya michezo, kwa sababu mimi ni mwana michezo. Hata huyo anaweza akawa analalamika, lakini uhalisia ni huo kwamba uwanja anaotaka tukarabati ni mali ya shule. Kwa hiyo huku kwetu lazima tufate utaratibu. Tukisema tu tutaforce moja kwa moja bila wananchi kuwashirikisha kwenye mkutano wa hadhara, tunakuwa tumekiuka utaratibu wa kisheria.
Sisi hatusemi wananchi wasishirikishwe. Swali langu ni kwamba kinachotakiwa sasa hivi ni mkutano wa kijiji kama nimekuelewa.
Ndiyo mkuu.
Kinachosubiri huo mkutano wa kijiji kuitwa ni nini?
Asante Mheshimiwa Waziri, tukiwa kwenye mchakato wa kuita mkutano wa kijiji tulipata changamoto ya ofisi yetu. Kwa hiyo akili ndogo zote tumezielekeza kwa ajili ya ukarabati wa ofisi, na bahati nzuri tunamalizia na tunaitisha mkutano wa kijiji.
Kwani mkutano unahitaji watu wakae ofisini?
Hapana.
Kwani mkutano unahitaji watu wakae ofisini? Marekebisho ya ofisi yataendelea kwa sababu mkutano si ni watu. Ndani ya wiki moja mkutano ufanyike na mimi nipate ripoti nini kimeamuliwa ili hiyo swali iendelee mbele. Sawa jamani? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unataka kuzungumza kidogo?
Nataka nikuahidi kwamba maadamu imefunguka sasa, nataka nikuahidi ndani ya wiki inayofuata nitasimamia huo mkutano ufanyike.
Ndio. Yeah. Sawa. Sawa.
Nataka wewe unanifahamu, niletee mrejesho ofisini wiki ijayo. Sawa bwana?
Akili hilo na nitalifanyia kazi. Asante sana.
Na mimi nafuatilia.
Asante. Sitakuangusha waziri.
Usifikiri kwamba nitazungumza tu hapa afu nitaliacha hivi, nitafuatilia.
Kwa sababu anayekwamisha maendeleo ya vijana naye anatakiwa akwame kwenye maisha yake pia. Ndio falsafa tunaenda nayo. Wewe ukikwamisha mambo ya wengine, nawe tunakukwamisha pia, kwa sababu Mheshimiwa Rais hataki kusikia masuala ambayo yanahusu vijana yana kelele kelele, yanayoweza kushughulikiwa sasa hivi yasingoje kesho. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba hilo swala kama tulivyokubaliana tutalifuatilia. Kama kuna changamoto yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko hapa, anapatikana, lishughulikiwe, mambo yaweze kuendelea vizuri. Tuko vizuri jamani. Kwa hiyo nafikiri limekaa sawa sawa.